Lakini kwenye uhalisia hata kimoja hana. Siku moja. Kwa it means ya kwamba roho yake imefanikiwa, but mwilini hajafanikiwa. Na ni nini ambacho kinasababisha kuwa na utofauti? Ni kwamba mlango wa udhihirisho umefungwa ili hivyo vitu alivyoviona rohoni vidhihirike mwilini. Na ndio maana tunapata watu wawili tofauti, kwamba wewe halisi ni tofauti na wewe unaoonekana. Kwa nini? Mlango wa udhihirisho umefungwa. Na hapa sasa Yohana anasema ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote, na unapofanikiwa uwe na afya yako, lakini ili ufanikiwe ni lazima roho yako iwe imefanikiwa, ama ufanikiwe kama roho yako ilivyofanikiwa. It means ya kwamba kumbe roho inafanikiwa, lakini mlango wa udhihirisho ukikosekana, utabaki na mafanikio rohoni, but mwilini hautaona mafanikio. Na ndio maana leo sasa Bwana anasema hivi, yuko tayari kufungulia mlango wa udhihirisho ili cha rohoni kikawe manifested mwilini na ukapate kushuhudia.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya tena.
Amen. Amen. Amen.
Sasa nataka tuangalie mfano huu, mfano wa mbegu ya mahindi. Mahindi, unafahamu mahindi? Okay. Ndani ya mbegu ya mahindi kuna mbegu nyingi. Ndani ya mbegu kuna mbegu nyingi, lakini hizo mbegu nyingine hazionekani. Kwa nini? Zipo ndani ya mbegu. So ili mbegu zilizoko ndani ya mbegu ziweze kuonekana, ni lazima mlango wa udhihirisho wa ile mbegu ufunguke. Siku tu mlango wa udhihirisho wa ile mbegu ukifunguka, tunaona mbegu nyingine nyingi kutoka kwenye ndani ya mbegu moja. Haleluya! Na ndio maana ukipanda punje moja mahindi hauvuni punje moja, unavuna zaidi ya punje 10. Kwa nini? Hizo punje zingine zimetoka wapi? Zilikuwa ndani yake. Amen.
Amen.
Lakini sasa kwa ukiwa na kibaba kimoja, kibaba cha mbegu, kama hiyo mbegu mlango wake haujafunguka, utabaki na kibaba. Lakini mlango wake wa udhihirisho ukifunguka, unaweza kuona mtu amepanda kibaba akavuna gunia. Kwa nini? Mlango wa udhihirisho. Kitabu cha Yohana 12. Yohana 12. Kitabu cha Yohana sura ya 12 na ule mstari wake wa 24. Yohana 12:24. Yesu anasema maneno haya: Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika